Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumamosi iliyopita tumeanza hiki kitabu Jawabu Kafi na tukapata kuna swali ambalo aliulizwa mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya, akaulizwa swali hili na mada inaendelea kwenye jawabu la mwanachuoni kuhusiana na swali hili. Nikilirejelea ni kwamba aliulizwa kwamba unasemaje wewe mwanachuoni na wanazuoni wanasemaje kuhusiana na tatizo ambalo mtu tatizo hilo yuko nalo, na hilo tatizo ametafutia njia ya kuliondoa imekosekana, na tatizo hilo linaleta ufisadi au uharibifu katika maisha yake ya dunia na ya akhera. Hili ndio swali aliloulizwa. Kisha jawabu la mwanachuoni lililofuata, nafikiri tukazungumza kwamba tatizo aina yoyote ambayo uko nalo, mwanachuoni huyo amenukuu kwamba linaondoka kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa ta'ala. Atusomea baadhi ya hadithi mwanzo kutuambia kwamba kila ugonjwa umeletwa na dawa yake, sawa? Kila ugonjwa na dawa yake, hakuna ugonjwa ambao umeletwa ambao hauna dawa. Na hapa katika maradhi ambayo yanazungumziwa tukasema sio maradhi tu ya mtu kuumwa, hapa anazungumziwa tatizo aina yoyote ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo katika jawabu la Ibn Qayyim al-Jawziyya atakuwa anajibu kuondosha tatizo, kila aina ya tatizo la maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo akasema dawa ya kwanza ni Qur'an. Akasoma aya za Allah, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tukasoma aya hizo. Bali mwisho kabisa akamalizia kwamba kisa cha wale ambao walikuwa kwenye safari yao, na safari yao hiyo wakaishia kwenye kijiji ambacho walitaka kupokelewa, wakakosa mapokezi. Hatimaye wakatafuta sehemu ya kutulia, mara mzee akapatwa ni tatizo. Tatizo lenyewe kwa tatizo la kuuma, aidha iwe ni nyoka iwe ni nge, lakini aliuma. Ukatafutwa njia ya kuondoa tatizo hilo, wakakosa, kabidi warudi kwa hawa masahaba. Masahaba wakawafanyia ruqya, akamsomea sura al-Fatiha. Aliposomewa sura al-Fatiha akapona biidhnillah. Tunafahamiana ndugu zangu, wakasomea sura al-Fatiha na biidhnillahi al-karim akapona. Tukapata faida kwenye kisa hicho kwamba Qur'an ni dawa, sura al-Fatiha ni dawa, na ndio sababu ya kuitwa sura Ruqya. Mafhumu? Tukapata faida kwamba kumbe Qur'an inawezekana mtu akusomee na aitishe malipo, sheria imeruhusu kwa hadithi kama hii. Kwa hivyo Ibn Qayyim naye akasema, na mimi nimekaa Madina muda mrefu, lakini katika kukaa kwangu Madina nilikuwa nikipatwa na matatizo mbalimbali, hakuna njia naipata isipokuwa kusoma nini? Sura al-Fatiha. Kwa hivyo mtu akishikamana na sura al-Fatiha katika kujitibu aina nyingi za maradhi, biidhnillahi atafanyaje? Atapona. Sasa leo tumefika kipengele kinasema walakini, lakini sawa, lakini hakuna amru yanbaghi atafadhulu lahu, kuna jambo ambalo tunafaa tulitambue. Tushaamini, tushajua kwamba Qur'ani ni dawa, tukajua njia ya kufanyaje ya kutumia katika kuondoa matatizo yetu.
Mwanachuoni anasema lakini hapa kuna jambo ambalo ni lazima. Lazima nini? Lazima tulijue, tulitambue. Wa huwa nayo anna al-adhkar, ni kwamba adhkar wal ayat na aya wal adhiya na dua allati yastashfi biha wa yuqa biha, ambao mtu anajitakia ajifanyia shifa kwa hizo aya, kwa hizo adhkar, kwa hizo dua, anajifanyia ruqya na hizo, hiya fi nafsiha, hizo zenyewe, wa in kanat nafi'atan shafia, hata kama zina manufaa na zinaponya. Sawa, hata kama zina manufaa na zinaponya, walakin, lakini tastad'a au tastad'i qubula al-muhib, ni lazima kupatikane au inaitisha kitu kinachoitwa qubul ya yule anayeitwa al-muhib. Muhib ni nani? Yule ambaye amesimama kwa kuondosha hilo tatizo. Ni lazima ipatikane kabuli kutoka kwa Allah, ambapo kabuli hiyo inatokana na yule mwenye kuondosha hilo tatizo. Huyo muhil, huyo raqi, awe Allah amempa kabuli. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo unaweza ukasomewa Qur'ani na usipone, si kwa sababu Qur'ani haiponyi, ni kwa sababu Allah hajampa kabuli, hajajalia kabuli yule aliyekusomea kwako. Kwa hivyo ni lazima mwanzo kupatikane kabuli, wa quwwatu himmatul fa'il, na nguvu ya himma za yule mwenye kufanya hiyo ruqya, wa ta'thirihi au ta'thiru, na taathira zake. Hizi taathira huyu mtu anazipataje? Hapa ndio mahali ambapo tunahitajika pia tuwe makini. Mtu hapati taathira kwa sababu kabila lake kabila la kisharifu. Tunaelewana vizuri? Mtu hapati kabuli kwa sababu yeye anatokana au babake alikuwa ni mtu mwema. Hii kabuli haipatikani kwa minasaba kama hiyo. Kabuli inapatikana kwa minasaba ambayo itafuata tutakayoieleza hapa. Hiyo kabuli inapatikana vipi kwa mtu mwenye kufanya ruqya? Wanachuoni wanaendelea kutuelezea kwamba mwanzo huyu mtu lazima awe na himma ya ile taathira ambazo zinapatikana katika kile kisomo chake ama dua yake anayoifanya. Famata takhallafa shifa, wakati ambao ile shifa itaenda kinyume na yule mwenye kuletewa shifa, kana lidhufi taathiri fa'il, hiyo itakuwa ni kwa sababu ya udhaifu ya athari ya mwenye kufanya, au ya adami kubuli munfa'il, au kutokubaliwa anayefanyiwa, au kutokubaliwa anayefanyiwa, hakuna kabuli kwake yeye, au imani, au kwa sababu ya kizuizi kawiyu fihi, chenye ambacho kina nguvu cha kuzuia athari ya ile Qur'ani ama dua au dhikri. Yamna an yanja, ambacho cha kizuizi kinazuia asifaulu, an yanja fihi dawa, kwamba dawa isifaulu, kama yakunu dhalika fil adwiyati wa adwa'i hisia, kama vile ambavyo pia inakuwa katika dawa na maradhi ya kihisia. Maradhi ya kihisia, wewe ukachukuliwa ukapelekwa hospitalini, si kila hospitali ukifika utapona. Ndio maana unakuta mtu anapelekwa hospitali hii, anatolewa anapelekwa hii, anatolewa anapelekwa hii. Kwa nini? Fa inna adami ta'thiruha, kwa sababu kule kukosekana kwake kuathiri, kad yakun li adami qubuli tabi'ati lidhalika dawa, inaweza kuwa ni kwa kukosekana kabuli ya tabia ya dawa. Kumbe dawa ina tabia yake, kila dawa ina tabia yake. Tabia ya dawa ni gani? Je, tabia ya dawa ni tabia kama tunazozijua sisi tabia, au tabia yake inakusudiwa nini?
Tunafahamiana? Kuna kitu kinachoitwa tabia katika dawa. Hii tabia ya dawa ndio pale unakuta ukienda hospitalini, kitu cha kwanza daktari anakupima nini? Unapima nini kwanza? Eh? Pressure. Anapima joto kwanza. Sawa? Anapima joto lako kwanza. Ambao akipima joto lako, akijua kiwango cha joto lako, anajua dawa ambayo unafaa kupewa ina mizaji aina gani. Na hili somo la mizaji nataka liwe ni darasa kamili. Nini maana ya mizaji? Mizaji ni temperament ambao anakupima daktari. Akishakupima kujua joto lako liko kiwango gani, anajua dawa unafaa kupewa inafaa iwe tabia yake katika joto na baridi iko vipi hii dawa. Kwa mfano, joto lako kali, kakupa dawa ambayo ina joto kali ya kuongeza joto, homa lazima. Homa lazima, kwa sababu dawa yenyewe ni moto na mwili wako moto. Lakini katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapopatwa ni homa, achukuliwe maji afutwefutwe nayo. Kwa nini? Kwa sababu hilo homa ni katika mvuke wa Jahannam, na moto huzimwa na maji. Moto huzimwa na maji. Homa ni katika joto la Jahannam. Jahannam imechemua ikatoa joto lake, ndio ikasababisha homa. Kwa na maji huzimwa kwa moto, na moto huzimwa kwa nini? Kwa maji. Mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mafunzo haya ndio yaliyofuata ni madaktari waliosoma sayansi wakaja wakaikuta Qur'ani ishazungumzia masala kitambo zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashazungumzia masala, kwa sababu Mtume alikuwa ni daktari. Kuna daktari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiona umetibiwa, umepewa dawa na dawa hiyo haijaondoa maradhi, haimaanishi dawa si dawa, inamaanisha kuna kitu kilichokosea. Cha kwanza, labda tabia ya dawa haikulingana na tabia ya mwili wako, haikulingana na temperament yako, haikulingana na tabia ya maradhi yenyewe asili. Haya maradhi ambayo uko nayo yanasababishwa na nini? Yakisababishwa na nini? Hiyo nini imeletwa na nini mpaka ikaleta tabia gani ya yale maradhi? Sasa daktari akishajua hivyo, bila shaka atajua dawa anafaa kutumia huyu ni dawa aina kadhaa. Asali ni dawa, mfano sawa, asali ni dawa, lakini tabia ya asali ni gani? Waislamu, ni moto. Tabia ya asali ni moto, iko moto kwa kiasi ya kwamba hata mwanamke mwenye ujauzito mchanga ukimpa asali kwa wingi, mimba itafanya itatoka. Kwa nini itoke? Kwa sababu ujauzito husababisha damu ikawa iko moto na kwenda mbio kwa haraka, kwa kasi. Temperament ya mtu mzima kama wewe na ya mtoto mdogo ni tofauti. Ya mtoto mdogo iko spidi, sawa, na ya mtu mzima inaenda kwa taratibu. Kwa mama mwenye ujauzito, ujue hapo ndani kuna kitu kinatengezwa, lazima mwili wake kila mishipa ina function kwa haraka inavyowezekana. Kimpa asali kwa wingi ni dawa, lakini wakati ule ukimpa hiyo asali huenda ukatoa kilichoko ndani, kwa sababu ya tabia ya asali. Asali anapokunywa ikatoa mimba, si kwamba asali si dawa. Usiseme asali ni sumu, sema hiyo asali haikulingana na tabia ya maradhi aliyokuwa nayo kwa muda aliyokuwa nao. Tunafahamiana vizuri? Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alifuatwa na mmoja katika masahaba, akaambiwa, mimi tumbo langu laniuma, akaambiwa tumbo langu laniuma, tumbo lanisumbua. Akaambiwa kunywa asali, akaenda akanywa. Baada ya siku kadhaa akarudi, Rasulullah, bado hali ni ile, akaambiwa kunywa asali. Akaenda akatumia asali.
Sawa? Akarudi tena kwa Mtume sasa, akasema bado hali inakuwa, tumia asali. Asali ni dawa kwenye matatizo wewe. Unaona jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asali itabaki kwamba ni dawa. Ina maana tatizo liko kwa hivyo tumia nini? Asali. Tumia asali na kwa hivyo hapa katika tabia ambayo inazungumziwa ni tabia, si tabia tu ya kuhusu mwili wako na damu yako inaitisha vipi dawa, bali hata tabia ya imani yako na moyo wako unasemaje kuhusiana na hiyo dawa. Wewe kama imani yako ni kwamba hapa mimi nasumbua tu na muda tu, lakini nikienda kwa babu fulani mambo yashaisha kwa Qur'ani itakusaidia? Haitakusaidia. Tutabakia kwamba asali ni dawa, tutabakia kwamba soda ni dawa, lakini wewe umesema ni dawa kweli, lakini hauiamini kwamba ni dawa. Tabia yako na hiyo dawa tofauti, licha tabia ya mwili wako katika kuitisha dawa. Mafahamu? Wakasema kad yakun liadami qubuli tabi'ati lidhalika dawa, inaweza kuwa ni kwa sababu ya kabuli inayotokana na tabia ya hiyo dawa. Wakad yakun limani, na inaweza kuwa ni kwa sababu ya kizuizi kawiyi, kizuizi ambacho ni chenye nguvu, yamnau min iqtidaihi atharuhu, ambao kizuizi hicho kinazuia kupita athari ya nini? Ya dawa. Sasa hiki kizuizi inabidi lazima kitafute ni kizuizi aina gani kinasababisha kwamba dawa haikusaidii. Tayib, kisha akasema fa inna tabi'an idha akhadhat ad-dawa, hakika tabia ya mtu, tabia ya mwili ya maradhi ya mtu yanapochukua dawa, idha akhadhat ad-dawa, inapochukua dawa biqabuli tam, kwa kabuli iliyo sawa sawa kabisa, kana intifa'u albadani bihi bihasbi dhalika alqabul, itakuwa mwili unafaidika kulingana na kabuli ya nini? Ya dawa na kabuli ya tabia ambayo inahusiana na maradhi yako na imani yako. Nafahamiana? Kwa hivyo kama mfano wewe ukaita mwalimu, uita mwalimu aje afanyie kisomo labda mkeo ama mtoto wako, sawa, au ndugu yako, lakini yule anayekuja afanyiwa kisomo anasomea Qur'an, sasa mimi ni mzima, mnajisumbua bure mimi ni mzima, sina wasiwasi wowote. Lakini watu wanaona huyu mtu hayuko kawaida, anasema mimi ni mzima, na si kwamba anasema mimi ni mzima kwa sababu amechizika, hayuko normal na maradhi anayo kweli, si kwamba hana, umeshafahamu, lakini anasema mimi ni mzima, maana yake nini? Haina haja ya Qur'an. Sasa kama wewe ni mzima kweli na wewe ni mtu ambaye unajua Qur'ani kwamba inasaidia kwa mambo mengi tofauti, kitu gani kinasababisha useme kwamba haina haja ya kusomea Qur'ani? Tabia yako na Qur'ani tayari haikufanyaje, haikulekana, au wewe imani yako haiko kwenye Qur'ani. Labda kuna kitu ambacho akija mwana psychology anaweza akasema kwamba huyu akifanyiwa kitu fulani kitamsaidia, kwa sababu imani yake haiko kwenye Qur'ani. Na mara nyingi tunapata na watu kama hawa, hususan mtu ambaye labda amesoma sana. Sasa siamini, kuamini nini? Siamini kwamba kuna majini, siamini kwamba kuna uchawi, na ni Muislamu. Tunafahamia vizuri. Haihusiani na kuamini kwamba viko, kwamba ndio umeamini imani. Kwa hiyo si kila imani ya kuamini Allah, si kila imani ya kumwamini Allah na ya kuamini mtume ni tofauti. Nataka kujua Uislamu. Sawa? Unapomwamini Allah sio unamwamini mtume. Unamwamini Allah kwamba yeye ni mmoja, hana shirika, naye anastahili kuabudiwa. Ukimwamini mtume haimaanishi naye unamwamini kama unavyomwamini Allah kwamba yeye anafaa kuabudiwa. Unaamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndiye mtume wa mwisho, ndiye alileta Qur'an na yeye ndiye mafunzo yake ni bora, anafaa kufuatwa. Zote zinaitwa nini? Ni imani. Sawa? Umeweka CCTV kwa nyumbani au kwenye duka lako, ukaja kukaibwa, ukiangalia CCTV yako nakwambia huyu ni fulani, Fulani. Alafu wewe mwenyewe unasema lakini siamini kwamba unaweza kufanya hivi. Maana yake ni uamini kama ni mwizi ama kulingana unavyomwamini, uamini kwamba anaweza kufanyia kitu kama hicho, ama huiamini CCTV. Kunakuwa kunazuka nini? Maswali, kwa sababu kitu kinachoitwa kuamini hailazimu iwe kuamini ni ibada. Unaweza ukaamini kitu ambacho sio ibada kule kuamini kwako, kwa sababu umeamini kwamba fulani ndiye aliyekufanyia uovu, kwa sababu kuna ushahidi moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tukisema kwamba kukubali kwamba uchawi upo ni kwa sababu maelezo ya vitabu yanasema kweli upo. Ukiamini kwamba huo wenyewe unadhuru sasa kinyume na Allah, ndio sasa umekufuru. Ukiamini kwamba wenyewe una nguvu ya kuweza kusaidia kwa jambo lingine, hapo ndio umeingia kwenye kufuru. Lakini kuamini kwamba upo kweli, upo uchawi na wachawi wako, tunafahamiana vizuri, na majini yapo na yanadhuru, hiyo imani haimtoi mtu kwenye Uislamu. Tunaelewana vizuri Uislamu. Kwa hivyo hapa kwenye swala zima la tabia ya dawa, tabia ya dawa ni kama kusema mfano wa tabia ya maradhi aina yoyote yanayohusiana na maradhi ya mtu ana matatizo aina nyingine, kama mtu kwamba hana kazi, lakini tabia yake yeye anataka yeye kazi yake iwe tu ni kujenga mawe, na hiyo kazi ya kujenga mawe hajui na haipati, lakini ana lazima yeye kujenga nini? Mawe. Ukimwambia bwana, chukua 10,000 hizi, chukua kuku watano, jiko lako, keti pale, choma kuku. Mimi leo haiko kwenye moyo wangu. Sasa umepeana dawa ya kuondoa njaa yake, lakini dawa haikulingana na tabia yake. Tunafahamiana Waislamu? Umempa dawa ya kuondoa njaa yake, lakini dawa uliyompa haikulingana na tabia yake. Ndio pale unaambiwa hata kabla bado mtu hujamsaidia kile kitu cha kumpa leo kufanya kitu fulani, mshauri wewe kulingana na matatizo uko nayo, kitu gani ukifanyiwa kitakusaidia, au una plani gani katika maisha yako? Mfano, mtu akija akawa anataka kufungulia biashara, wewe una plani gani? Wacha nifikirie. Na maana kwa kitabu ilikuwa hajajipanga. Tunaelewana vizuri? Yaani wewe maskini hauna kitu, kazi yako ni kuangalia, lakini wewe ukose kila kitu, hata plani kwamba mtu akija, mfano akikupa pesa hii hapa, hujui kufanyeje. Ndio pale mtu anapigwa 1 million inapotea ndani ya mwezi mmoja, hana, kwa sababu alikuwa hana plan. Umeweka dawa mahali ambapo hakuna hiyo tabia, dawa haiendani na tabia ya mtu. Hapa swali ni tatizo lenye kumdhuru mtu wa Uislamu, ambao tatizo hilo linahusiana kwamba linaweza kuharibia maisha yake ya dunia na akhera. Kwa hivyo maana yake ni kwamba wakati wowote wewe unahitajika iwe una tabia zako ambazo hizo tabia zinakusaidia katika maisha yako na unakuwa na plani ya maisha wakati wowote. Akitokea mtu akasema leo bwana, mimi nimekuja hapa niko na zaka nazipeana kwa watu ambao wana matatizo, walio maskini, ili waweze kufanya biashara zao ambao zinakidhi haja zao, na wao waje wafanye wasaidie wengine. Uwe uko nao na kwamba mimi sasa nikipata pesa naweza kufanya hivi na hivi. Unaweza kuwa na plani karibu tatu, lakini kuna ile ambayo ni best, utafanya utaketi ufanye nini? Ufanye istikhara, kisha muombe Allah, utawakkal ala Allah, ufanye biashara yako. Kwa maana ni kwamba lazima mwanadamu awe na msimamo wake binafsi, kama vile ambavyo mwili wa mtu uko na msimamo. Mwili wa mtu uko na tabia yake, damu yako na tabia yako. Kama yako ni O, damu yako ya B haikusaidii, si ni kweli? Hizo zote ni tabia, haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo na wewe unahitajika kuwa na msimamo wako katika maisha yako, matatizo yako yatakuwa ni rahisi kuyatatua, kwa sababu uko na njia za kuweza kutatua matatizo kama hayo. Tayib. Kisha fakadhalika alqalbu idha akhadha arruqa wa ta'awidha wa ta'awidh biqabuli tam, ikawa inachukua ruqya na zile Kujikinga kwa Allah kwa kabuli yenye kutimia. Wa kana liraqi nafsu fi ala, na pia yule mwenye kufanya hiyo kazi awe na tajriba. Sasa nafsu fi ala ni mwenye kufanya hiyo kazi awe ana tajriba. Kama ni mwanafunzi ametoka juzi skuli ya udaktari, sasa unamchukua unamleta aje afanye watu operation, watakaje? Unaona ni mtihani. Lakini mwanzo awe nafsu fi ala, ni mwenye kusoma Qur'an ana tajriba ya hiyo ruqya aliyoifanya, kwa sababu sio mujarrad wa kila kisomo kinachosoma katika Qur'an kwamba ni taratibu ambazo ni za ruqya ya kisheria. Kwa mfano, wewe umefanyiwa sihiri, sawa? Umefanyiwa sihiri, umekuja nimesoma Qur'an. Qur'an tayyib ni dawa, sawa? Lakini mwenye tajriba anajua kwamba huyu ameelezea dalili zake za sihiri, hapa nitakithirisha aya za kubatilisha sihiri, sawa? Huyu nimemjua ana tatizo la jini, jini aliyokuwa naye, majini wako na rangi zao, kila rangi inamaanisha tabia ya jini huyo, sawa? Kwa hivyo hiyo tabia ya huyo jini aidha inaashiria huyu jini ni Muislamu au ni Mkristo au ni Myahudi au ni mlevi tu wa kawaida, mshirikina tu wa kawaida. Aya gani ambazo zitamchoma jini kama huyo? Tunafahamiana vizuri? Ana nini? Ana tajriba ya kujua kwamba hizi aya ni aya gani. Huyu mtu ana matatizo ya maradhi, ana homa. Sasa mtu ana homa, unamsomea aya za kubatilisha sihiri, na mtu ana malaria unamsomea aya za shifa. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni tajriba. Kwa hiyo ni lazima, hiyo ndio inaitwa experience ya kazi unayoifanya. Lakini sasa kama mimi Qur'an ni dawa. Tusomea Qur'an, tunakuja na kufungua mashallah, amehifadhi Qur'an, msomaji mzuri wa Qur'an, lakini hana tajriba ya Qur'an. Na haya ni matatizo Waislamu ambao tunahitajia kuyazungumza, kwa sababu hivi sahihi wamekuwa wafanya ruqya ni wengi katika hii dunia. Mtu akiona kwamba sasa sina kazi ya kufanya na anajua kusoma Qur'an, anakuwa mganga. Tunaelewana? Sasa anatafuta mbinu yoyote au atakuwa mganga. Hiyo mbinu sasa usipokuwa makini nayo, anakuja kwa sura za sunna, anakuja kwa sura ya tiba ya sunna, lakini ni mushrik. Lakini ni mushrik. Ukusikia mmoja juzi anatangaza kuna pete ya bahasha. Kama ni watu kusikiza tape mbalimbali za baadhi ya maduati mbalimbali. Kuna dai mmoja kutoka Tanzania anasema hii pete yangu hii ya urembo, hii hapa ni ya bahati. Pete ya bahati kwa vipi? Tena anakuwa na msimamo kabisa kwamba hakuna kiongozi yoyote wa dini ambaye hana pete kama hii. Kwa hivyo imani yake kwamba kuna pete ambazo ni za bahati. Nitakuja nizungumzie pete maana yake nini katika mila za kishirikina. Nitakuja nizungumzie katika hizi mada. Nitakuja tuzungumzie hii pete maana yake nini katika mila za kishirikina. Ndio maana unakuta hizo pete ambazo zinazungumzwa si pete tu kama hii yangu. Hizi pete, kuna pete urembo tunavaa tu. Tunafahamiana? Leo kuna pete yako ambayo hununuliwa ghali tena kwa amri ya kutoka kwa jini. Mtu anaota kwamba ni lazima avishwe pete, anaenda kununua pete. Wale kwamba huyu anataka kutawalisha, kwa hiyo mnunulie pete, anaenda kununua pete shilingi 50,000, 70,000, 80,000, pete anaivaa. Maana yake ni nini? Nitakuja niwaambie. Sawa sawa. Ikiwezekana hata Jumamosi ijayo unaweza kaandaa hiyo mada tu. Kaka kitabu hiki tukaandaa hiyo mada tukazungumza hizo pete maana yake. Na kwa nini wanazivaa hizo pete? Kwa sababu katika mila za kishirikina. Mafahamu? Tayeb. Kwa hivyo bi an yakuna fakadhalika alqalbu idha akhadha arruqa wa ta'awidh arruqa wa ta'awidh biqawli tam wa kana liraqi nafsu fi ala, akawa mwenye kufanya ruqya nafsi ambayo Na maana sasa hapa kwenye mtu ambaye kufanya ruqya, nafsi ambayo iko active. Inakuwa active vipi? Nafsi inakuwa active vipi kwa mtu mwenye kufanya ruqya? Ni mtu adhkari kila wakati, ni mtu yuko karibu na Allah, ni mtu msomaji wa Qur'an, ni mtu mcha Mungu. Hiyo ndio nafsi fi'ala. Nafsi yenyewe inakubali hiyo kazi. Inaikubalije kazi? Inaikubali kwamba hapa naweza nikasoma kukatokea moja mbili tatu, lakini haya yote bado itatimia ile kauli ya Allah, ud'uni astajib lakum. Lakini ikiwa hauna nafsi fi'ala, ndio pale mwalimu ameingia sehemu ya kufanya ruqya, baada ya kwamba Qur'an imeanza kusomwa, yuko na wanafunzi wake na wenzake, jamaa ashapandisha pandisha na nguvu za ajabu, mara mwalimu huyo anaingia mtini. Kwa nini? Hana nafsi fi'ala, nafsi yake haiko kwenye kazi, yeye yuko kwenye kazi kwa kutafuta nini? Luqmatul aish. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu hakuna kazi ambayo haina majaribio. Na kuna nafsi fi'ala kule, mtu anaweza akafanikiwa akawa ni mfanyaji ruqya, na baadaye wakati unaendelea kufanya ruqya unasaidia watu wale wachawi wakakaa kikao, na kabla wachawi hawajakaa kikao, wale majini hufanya kikao, yule ni adui yetu, amedhihirisha uadui, tuelekeze silaha. Unatoka kufanya ruqya, akifika nyumbani mtoto ana homa ya ajabu, mara na mkono na mguu, tunafahamu baba yake akija akisomewa tu anatoka kule alipotoka, kesho tarudi kule, kesho kule nini? Au nafsi fi'ala ya nini? Jitia kwenye matatizo. Baba, sio masala ya kujitia kwenye matatizo. Suala ni kwa nini hiyo kazi unaifanya? Tunafahamiana? Ukiifanya hii kazi ni dawa, Allah yuko pamoja na wewe, kwa sababu kazi ya ruqya ni kazi ya dawa, sio kazi ya kuleta fulusi na income. Kwa maana hii ni mfano wa suala la kwamba mimi sifanyi kazi yangu tu, wewe kuna watu ambao wana mimi nitakusomea katika kila sura al-Fatiha moja shilingi 1000, ndio nao. Wewe uone kwamba hili jambo linakuwa liko wazi. Ndio tumezungumzia kitu kwamba usahihi wa mtu kuitisha kitu upo, tunafahamiana, lakini kiwango cha kwamba Fatiha moja shilingi 1000 jamani, kuna vitu vingine vinakuwa viko okay. Ndio tusaidiane. Mimi pia nimejitolea, nimechukua muda wangu, sawa, nimetumia muda wangu katika kufanyia kisomo au nimeacha shughuli ambazo labda nilikuwa zinasaidia wanangu, huo muda wote nimetumia kwako, lazima tuwe tunaangalia. Lakini kwa hakika watu wanauza aya kwa aya, na Allah anasema wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Tayib, thamani ndogo ya kiulimwengu. Hii aya haijakuja maana kwa moja kwa moja kwamba sasa kila aya moja tumepigia bei kadhaa. Hapa ikiwa ni nasu fi'ala, na kwenye suala zima la kwamba ni kuitisha chochote wakati unafanya ruqya, bado iwe ni vipimo ambavyo vinahusiana na moyo wako, unasemaje katika kazi unayoifanya. Kama unafanya kazi yako kwa sababu mimi nikifanya hivi nitapata kupiga ruqya zangu tatu kwa siku, mimi sina wasiwasi. Sio vipimo. Vipimo vya nasu fi'ala ni kwamba unaweza ukafanya hata ruqya moja au ukafanya nyingi na wasiwasi bado uko nao, kwa sababu lengo ni kusaidiana na watu, lengo ni kusaidiana na watu, lengo ni dawa, kuwatoa watu kwenye ushirikina, kuingiza kwenye tauhid. Mafahamu? Kwa hivyo nafasi ikipatikana, hatufai kuitumia kwenye namna njia ambayo sio sawa, bali hivi sahihi ikiingia katika mitandao, mtu ametangaza kabisa dua, nafanya dua ya kurejesha mke, ya kuleta upendo. Hii dua ya kuleta upendo kwa mfano, mbona umeitaja special kuleta upendo? Katika kuleta upendo, Si kwamba hufai kuomba dua kurejesha kuleta upendo, sawa? Lakini ukifanya hii dua na fanya dua special ya kuleta upendo, wewe una dua gani special? Hakuna dua special kwa nguvu ya dua ilivyo, lakini dua inakuwa special kwa maelezo yatakayofuata. La kwanza, wakadhalika dua, vile vile dua, fa innahu min aqwa al-asbab, dua katika sababu zenye nguvu fi daf'i al-makruh, katika kuzuia nini makruh, wa husuli al-matlub, na kufikia malengo. Wala lakini kad yatakhallafu anhu atharu, inaweza kutofautiana na athari ile dua ikatofautiana na athari yake katika kufanya, katika utendaji kazi, imma lidhafihi fi nafsihi, aidha kwa udhaifu wa mtu mwenyewe anayeomba dua, sawa, udhaifu wa imani yake, bi an yakuna dua, udhaifu ni udhaifu wa dua unakusudiwa, hiyo dua inakuwa dhaifu kwa njia gani? Bi an yakuna dua la yuhibbu Allah, iwe ni dua ambayo Mungu haipendi. Kwa hiyo ina maana kuna dua ambazo Mungu hazipendi. Hizi dua ambazo Mungu hazipendi ni aina gani? Dua ambazo Allah hazipendi ni dua ambazo ziko na vichochoro vingi katika kuziomba. Kwa mfano, haumuombi Allah direct, unamuomba Allah kupitia fulani. Unaomba Allah kupitia fulani. Huyo fulani alikuwa ni mwema, kwa baraka za shehe fulani, kwa baraka za walii fulani, kwa baraka za sharifu fulani. Hizi ni dua Mungu hazipendi. Dalili ya kwamba Mungu hazipendi, qauluhu ta'ala, ud'u wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sawa, wanapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, waambie mimi niko karibu. Mungu akisema mimi niko karibu, unaweza ukajipima hasa ukaribu wa Mungu aliye hai na mtu aliyekufa yuko karibu na wewe. Mtu aliyekufa yuko karibu na wewe. Allah yuko hai na anasema yuko karibu na wewe. Mtu aliyekufa yuko karibu na wewe. Kama alikuwa yuko karibu na wewe, usingelia sana wakati alipokufa, maana alikuwa karibu, tunaenda shida hiyo. Tukitaka tunamwambia tufanye hivi na hivi. Nakwambia nzuri. Kwa hivyo ina maana ni ukaribu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi wakati popote popote mtakapokuwa. Maana yake ni hapa si kuwa na wewe kwamba yeye anakuja anakuwa karibu na wewe dhatia, yaani yeye mwenyewe binafsi anakuwa hapa. Hapo inaitwa maiyatullah, ule umoja wa Allah ni nini? Uweza wake yuko pamoja na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu katika arshi yake ametawala katika arshi yake. Kwa hivyo hapa, kwa maana hiyo ni kwamba hiyo dua inaweza kuwa haipendezi kwa Allah, kama kuomba dua kupitia majina ya kina fulani, hata kuomba kwa dua kwa jina la mtume pia ni makosa. Kuomba dua kwa jina la mtume ni makosa, bali ni ushirikina, kwa sababu umemfanya kwamba Allah yuko pamoja na nani? Na mtume. Mfano huu ni kama vile ambavyo husemwa na baadhi ya ndugu zetu au wakaimba hata katika kasida zao, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasida. Si ni kweli hiyo? Si ni kwa Waislamu? Ya Rabbi, ya Rabbi bil Mustafa, kwa jina la Mustafa, balligh maqasida. Ili neno litofautisheni, lina tofauti gani na kusema in the name of Jesus? Tunaomba dua, kuna tofauti? Islam, tuko pamoja, tuko pamoja Waislamu. Hapa kuna tofauti. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasida, sawa, waghfir lana ma madha ya wasi'a al-karam, sawa. Alafu tunasema in the name of Jesus. Ama si tofauti, ni Kizungu na Kiarabu tu, lakini maana ni moja.
Kwa kama maana ni moja ambayo tukishazungumza haina haja ya kuchukia mimi. Unafaa kujua kwamba kosa lako ni lipi, urekebishe. Kwa sababu gani? Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Hiyo ni amri ndani ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Sawa? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Wadhari alladhina yulhiduna an asma'ihi, na uwache wale ambao wanafanya ilhadi, wanavuka mpaka katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba hapa kuna ushirikina ambao watu wanauficha ndani yake. Ya Rabbi bil Mustafa, ya Rabbi kwa baraka za Mustafa, kwa jina la Mustafa. Mustafa ni nani Mustafa? Man huwa Mustafa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ukisema ya Rabbi bil Mustafa ni sawa sawa na kuomba kisha useme in the name of Jesus. Hakuna tofauti. Yote ni shirki. Kwa hiyo inaweza kuwa umeomba dua, lakini dua yenyewe ni dua ambayo haina nguvu, kwa sababu Mungu haipendi. Lima fihi min al-udwan, kwa kuwa ndani yake labda kuna uadui katika hiyo dua na uadui katika hiyo shirki ni uadui. Wa imma lidha'fi alqalbi wa adam iqbali, au kwa udhaifu wa moyo na kutokubaliwa kwa hiyo dua ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Nyingine pia inaweza kuwa dua haikubaliwa kwa nini? Wa jamiyati alayhi waqta dua, labda umeomba dua wakati ambao sio muda munasibu wa kuomba dua. Ina maana kuna muda munasibu ya kuomba dua, ukishaiomba dua hiyo ikakamilika dua hiyo katika kuiomba kwa dua ambayo Mungu anaipenda, wakati ambao ni mzuri wa kukubaliwa dua, sawa, na moyo wako ukaelekea kwa ikhlas, ukanyenyekea na ukaelekea kibla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hiyo hairejeshi. Tunaelewana Waislamu? Fayakuna bimanzilati alqaws rahwa jidda, akasema itakuja kwa daraja ya qaus. Qausi ni upinde, uta ule upinde ule ukiwa umekunjwa umepindwa vizuri, upindwa ukija ukishapindika sana, sawa, ukishapindika sana inakuwa inakosekana nafasi ya kuvuta, kwa sababu tayari wenyewe ushafika mwisho. Ama labda mti wenyewe uko laini, ukivuta unaenda mpaka mwisho kwa haraka inawezekana, hauna ugumu wowote, basi ukija ukiachia ile mshale kwa unaenda taratibu, unaenda hauendi kwa kasi. Tunafahamiana? Kumbe dua pia nayo inapigiwa mfano wa nini? Wa upinde. Fa inna sahma, kwa sababu mshale yakhruju minhu, unapotoka katika uta kama huo, khurujan dhaifu, unatoka ukiwa mdhaifu. Wa imma liusuli mali min alijaba fi akli alharam. Kwa hivyo ina maana ikiwa ni dua, ukisikia ni dua, umefanya dua, dua ya nguvu, ina maana hiyo dua kuna mambo ambayo ndani yake umeyafanya ikakuwa dua yako haina sababu ya kutokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameahidi, ud'uni astajib, niombeni nitawajibu. Maadali ameahidi niombeni nitawajibu. Wewe una tatizo haya, wakati tuna matatizo, mimi nina matatizo, nyinyi mna matatizo mengi sana. Kwa nini tusielekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, sema hivi, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama namtegemea Allah, sio kumtegemea tu, tunamtegemea yeye kweli, lakini haqqa tawakkuli, haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku Allah kama anavyoruzuku nini? Ndege. Ndege anaruzukiwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taghdu himasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi tumbo limeshikana na mgongo kwa njaa, wa taruhu bitana, jioni akirudi Limefura, ameshiba. Je, ndege huyu ameenda Mombasa Cement? Eh? Ameenda Mombasa County? Ameenda Kenya Port? Ameenda wapi? Ameajiriwa kazi mahali? Sisi waajiriwa kazi na hizo kazi kama tunazitegemea kuliko kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli mambo sawa. Ndio pale bosi akikwambia kwamba hapa hakuna kutoka kwenda kuswali na kupoteza time. Kila kuswali utafutwa kazi. Ukienda kuswali utafutwa kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo inapelekea wewe hautoswali kwa sababu kazi utafanyaje? Utafuta. Ina maana Mungu wako ni nani? Kazi. Umeitegemea kazi kuliko kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kazi tunafaa kufanya ya halali, lakini tukishafanya kazi kama hiyo, tujue kwamba ni sababu ya Allah kuturuzuku, sio kwamba kazi ndio inayokuruzuku. Lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Anatoka asubuhi aliyakuwa tumbo limeisha, yuko na njaa, anarudi jioni akiwa amefanyaje? Akiwa ameshiba. Kwa hivyo vile vile katika suala zima la dua, wakati unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima mwanzo wewe mwenyewe iwe umemwelekea Allah kisawasawa. Tunataka dua ya kukubaliwa, kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Ikiwa kuna makosa mwanzo kupana na kitu cha kwanza kabla nini, baada ya kuswalia Mtume, kisha umtaje Allah, hata kama kufanya istighfar, fanya istighfar. Sawa? Shatawala. Muda ni mzuri ni muda wa kukubaliwa dua. Muda wa kukubaliwa dua ushasadifu. Sawa? Shatawala vizuri. Umeketi umeelekea kibla. Sawa? Mswalia Mtume, fanya istighfar, fanya dhikri za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake, kutawassal kwa majina yake. Kisha umefanya istighfar. Hiyo istighfar ni istighfar kwa lolote ambalo wewe umekosea Allah na nyuma, muombe msamaha Allah, kisha muombe Allah kadha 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 ya dua na kuomba niondolee tatizo lako hili na hili na hili. Hiyo dua imesimama vizuri, na dua nayo iwe sio dua ambayo inamchukiza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajua dua gani ambazo masahaba walikuwa wakizitumia kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua yako itakuwa vizuri na kufuata mtindo kama wa imma lihusuli mani min al-ijaba, ama pia unaweza kuomba dua ikawa haijajibiwa, lakini kwa sababu kumetokea kizuizi cha kujibiwa ile dua. Kizuizi gani cha kuzuia dua isikubaliwe? Min akili harami, kama kula haramu, waridi dhunubi ala alqulubi wastila, na kuchafuka kwa madhambi katika moyo wako, wastila alghafla, na kutawala ni kughafilika. Sawa, kutawala ni kughafilika, yaani umeghafilika mpaka umetawala ule ughafla. Mtu anatawala vipi ughafla? Yeye anayofanya maovu kwa sababu ameghafilika, lakini huo uovu umempelekea yeye amezama kabisa kwenye uovu mpaka kutoka kwake inakuwa ni mtihani. Unafahamu? Sasa ukiangalia mtu amefanya uovu mpaka ndio kutoka kwake inakuwa mtihani kwa sababu amezama kwenye uovu ndani ya Ramadhani. Nafikiri mfano huu niliupiga wakati wa Ramadhani, natoka nenda zangu Kwale, kifika stage pale ya Kwale Likoni, na kijana anamwambia mwenyewe, anambia wewe, hiyo mzigo ambao unaleta huko, omba Mungu usilete mzigo kama huo kama si umetoka katika soko. Yaani mzigo unazungumzia kuna uwaga, lakini ameleta ile yale ya kukomaa kwa hayabebi. Kwa hivyo anamuonya, amefunga huko. Sawa, huyo amefanya, amefunga. Omba Mungu wakati tumetoka katika somo iwe hauleti tena mzigo kama huo, la sivyo utaondoka na bakora. Yaani huyu ameghafilika na Amelewa katika huo mughafala mpaka anasahau kwamba analolizungumza halinasibiana na kitu kinachoitwa kufunga. Na ndio maana mtu kama huyo anaweza akafunga tena huyo ana afadhali, kwa sababu anazungumzia wakati wa Idi. Lakini kuna ambaye akishamaliza kufuturu tu pam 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 anaingia kwa mmea, gomba langu liko wapi? Aligomba kwa sababu ya kusubiria wakati wa damu. Huyo ameghafilika na amelewa, amezama katika nini? Mughafala. Akiomba dua itajibiwa mpaka ajinasue katika huo mughafala, aondoe ule haramu anayokula, ajisafishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya istighfar, ndio afanyeje? Akubaliwe dua yake na mengineyo mfano wake. Waridu dhunuba ala alqulub wastilai alghafla wasahw, na kusahau, wallahu, na vile vile na upuuzi, wa ghalabatuha alaina, wallahu wa ghalabatuha alaina, na kule kushindwa katika kule ule upuuzi, akawa yeye ameshindwa na upuuzi, yuko ndani ya upuuzi, amezama kabisa. Kama fi Mustadrak al-Hakim, haya yanazungumzwa yao katika Mustadrak al-Hakim min hadithi Abi Hurairah, hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, an Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema qala ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa mnayaqini kwamba mtajibiwa. Sawa, muombeni Allah mkiwa mnayaqini kwamba mtajibiwa. Na haya maneno nafikiri yapo hata katika maisha yetu ya kawaida. Sawa, maisha yetu ya kawaida, kama unaenda kuomba mahali msaada aina yoyote, unaweza huko ukawa una document ambazo yaani unashaka hizi kama itakubali. Na hii ndio maana ya bal insanu ala nafsihi basira. Ukisikia bal insanu ala nafsihi basira, ndio hii. Wewe umeenda mahali, umeenda kuomba kazi, lakini qualification zako hayo mwenyewe unashaka nazo, kwa sababu umefoji. Sawa, umefoji. Alafu katika kufoji kwako umefoji kwa majina ambayo hayalingani na leaving certificate ya primary. Primary leaving certificate yake majina yake tofauti, na uliofoji ya secondary majina tofauti. Huo unatafuta nini? Alafu umeunganisha karatasi zako, umetengeneza karatasi zako za kufoji, unapeleka kwenda kuomba kazi. Yaani unajua kabisa mimi naenda mahali hapa hakuna kitu. Ndio Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa mna yakini ya kujibiwa. Yakini ya kujibiwa ni kwamba tayari tushaambiwa tubu ila Allah taubatan nasuha. Hiyo taubatan nasuha ukiangalia sharti zake tatu, ya kwanza uache hayo makosa, sawa. Ya pili ujute juu ya kufanya hayo makosa. Ya tatu uwape kwamba hutorejelea tena. Hapo ukifanya toba kama hiyo, basi anta muqin bil ijaba, wewe unayamini kwamba utajibiwa, kwa sababu yale ambayo unajua makosa ufanyaje, umeacha. Lakini wewe astaghfirullah, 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 nimeenda kwa mganga. Sio maneno hayo. Astaghfirullah, astaghfirullah, nimeenda kwa mganga. Sasa hii astaghfirullah ilikuwa ni istighfar ama ilikuwa unataka kuelezea kwamba hili jambo nimelifanya hivi? Uswahili huo katika lugha zetu. Tunafahamia vizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa mnayakini kwamba mtajibiwa. Maana yake kijua kwamba hapa sioni kwamba nitajibiwa. Njia za kujibiwa bado unazo, zitafute, zitekeleze. Sababu ya kujibiwa zipo tele, sababu za sisi kujibiwa dua zetu. Nyakati nzuri, moyo wako mzuri umeusafisha, moyo wako kwa uzuri umeusafisha baina yako wewe na Allah, umejiweka mbali na ushirikina. Unafahamiana vizuri? Umejiweka mbali na ushirikina. Madhambi makubwa pia unayaepuka. Ikiwa umeifanya unafanya istighfar, unarudi kwa Allah, unaliacha. Umefahamu? Dua ambazo ni nzuri anazozipenda Allah. Elekea kibla.
Wakati mzuri. Wakati mzuri wa dua ni gani? Tutatajiwa ni mida gani ambayo ni mizuri ya nini? Ya dua. Bado msisahau kwamba ile jawabu la Ibn Qayyim al-Jawziyya kuhusiana na matatizo ambayo mwanadamu yuko nayo, anatafuta njia ya kusuluhisha matatizo hayo. Sehemu ya pili baada ya Qur'an ni dua. Ukishamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu, anakuondolea yale matatizo. Lakini kwa sharti kama hizi. Tayib, kasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu, anasema najueni anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu la yaqbalu du'a min qalbin ghafilin lahi. Mtume anasema jueni kwamba Mwenyezi Mungu hakubali dua ya mtu aliyeghafilika, aliyezama kwenye mughafala, mwenye upuuzi, mwenye upuuzi. Unamuomba Allah alafu baadaye unatoka unaenda kusukutua, unakula vitu vya haramu. Unamuomba Allah na unachokula kila siku ni haramu, unajua ni haramu, lakini unasema ndio riziki yangu, nitafanyaje? Ndio riziki yangu, nitafanyaje? Tunawajua wako ambao yeye kazi yake kuuzaji bangi, mashallah, anaswali yote, anaswali, lakini havuti, anauza. Sawa? Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'ai min qalbin la ghafilin lahi, Mwenyezi Mungu hakubali dua kwa moyo ulioghafilika, uliozama katika mughafala, ulio na upuuzi. Fahadha dua dawau nafi muzilu lidai, dua pia ni dawa yenye manufaa, yenye kuondoa maradhi, yenye kuondoa matatizo, matatizo ya kifamilia, kila aina ya matatizo. Dua ni dawa kubwa, lakini ghaflatul qalbi anillahi, kughafilika kwa moyo, kughafilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukighafilika na Allah subhanahu wa ta'ala, tawaddala quwwatihi, inabadilisha nguvu za dua yake, inabadilisha nguvu za dua yake. Mafumo, unamuomba Allah labda dua nzuri kabisa, labda umehifadhi kabisa dua ya Sudesi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ukisoma labda hata wewe utalia, lakini wewe umezama katika uchafu na kula vitu vya haramu, hiyo dua haitakusaidia na lolote. Wakadhalika aklu haram, na vile vile kula haram, yubtilu quwwatihi, inabadilisha nguvu za dua. Kwa hiyo inaweza kuwa dua ikawa inaenda, lakini ikawa haina nguvu kwa sababu wewe ni mtu wa kula haramu. Wayudhifuha, na inaidhifisha. Kama fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri. Kisha akasema wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amara almu'minina, amewaamrisha waumini bima amara bihi mursalin, yale aliyowaamrisha manabii na mitume. Gani hayo? Waqala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayuha rusul, enyi watu, kulu min tayyibati, kuleni vizuri, wa'malu saliha, na mtende matendo mazuri. Inni bima ta'maluna alim, hakika yangu mimi kwa mnayoyajua mnayoyafanya, mimi ni mjuzi wa hayo, mimi nayajua hayo. Sura Al-Mu'minun aya 51. Allah anasema ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibati, kuleni vizuri, wa'malu saliha, na mtende mazuri. Inni bima ta'maluna alim, mimi kwa yale mnayoyatenda najua. Waqala, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala akasema Ya ayyuhalladhina amanu. Sasa ile bidhaa ya kwanza ilikuwa kina nani? Ni manabii. Sawa? Hii ni dalili ya waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyowaruzuku. Suratul Baqara aya 172. Kuleni vizuri tulivyowaruzuku. Kwa manabii wameambiwa wale vizuri na watende wema, na sisi waumini tunaambiwa tule vizuri tutende mema. Mafhumu? Thumma dhakara rajul, kisha mtu akataja mtu yutilu safara, mtu ambaye alikuwa na safari ndefu. Sikilizeni vizuri hadithi. Mtu ambaye alikuwa na safari ndefu, sifa yake huyu mtu ash'ath, ana matiptipu, nywele zake matiptipu, aghbar, amejaa vumbi, yamuddu yadahu ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, akisema ya Rab, ya Rab, ina maana anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa ya huyu mtu mwanzo, yutilu safar, safari yake ndefu, alikuwa na safari ndefu, na ili safari yake ndefu, akisema ash'ar, ina maana ni matitimu, ina maana hiyo safari yake kutoka atoke bado hata nywele zake hajawahi kuweza kuzichana kwa sababu hakuna alikotoka ni mbali. Ina maana huyu mtu ana safari ndefu. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataje mtu aliyekuwa na safari ndefu? Tutapata mwisho wa hadithi itakuwa inatufundisha nini. Kwa hivyo huyu mtu mwenye safari ndefu ana matiti kwa sababu ya urefu wake wa safari, aghbara, amejaa vumbi kwa sababu ya safari ndefu. Kisha yamuddu yadahu ila samaa, akanyanyua mikono yake mbinguni, ya Rabbi, ya Rabbi, e Allah, ya Allah, ewe mlezi. Hapa ina maana kwa mujibu wa hadithi hii kuna vitu ambavyo amevikamilisha kuwa ni sababu ya yeye kufanyaje, kujibiwa dua yake. Sababu ya kwanza, iko hadithi inathibitisha kwamba mtu anapokuwa kwenye safari dua yake huwa ni makbul. Kama mtu yuko safarini, dua yake ni makbul. Kwa hivyo ikiwa mtoto wako ama mtu wako anasafiri kwenda kikazi ama kiibada, yeye ndio anafaa katika msafara wake anakuombea sana wewe dua, kwa sababu yuko safarini. Niombee dua bwana, niko na safari. Wewe ndio uko safarini, unafaa uombee watu dua, kwa sababu dua yako ni makbul. Tatizo watu kwa wanaenda kinyume, tunafahamiana. Tatizo watu wanaenda kinyume, lakini hata yule mtu wako ndio anarudi apata mateso, si yuko safari, si yuko safari ndio kwa hiyo ndio fursa nzuri, asimame usiku, ya Allah, mimi nimekuja huko kwa sababu kupata riziki yangu ya halali, nimeepuka vya haramu ya Allah. Ikiwa nimetoka kweli nyumbani kwetu kwa sababu ya kuepuka haramu na kwa sababu ya kutekeleza majukumu ambayo umenipa wewe Allah, nimeondoka kwa ajili ya kutimiza majukumu ulionipa wewe Allah, na kwa sababu yako wewe kuepuka haramu, sije nikafanya lolote la haramu kule, na hapa nimekuja napata matatizo. Allah, naomba faraja yako, naomba kwenye safari. Hiyo ni sababu ya dua kukubaliwa. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo hizo ni opportunity za watu kuzitumia katika kuomba dua. Ndio hapo kama yudhibu safari, yuko kwenye safari ndefu, ash'ath aghbar, amejaa vumbi, yamuddu yadahu ila samaa. Kisha wengine kuomba kwako unafaa unyanyue mikono yako wapi? Mbinguni. Sio unaomba dua umeachilia mikono. Dua unafaa unyanyue nini? Mikono. Mafhumu? Isipokuwa mahali ambapo utakuwa Mtume wetu amekwambia usifanye, usinyanyue, ama watu hawanyanyui kwa sababu sheria imesema usifanye, usinyanyue, hautanyanyua. Kama wapi? Kama dua ya mimbarini. Dua ya mimbarini Mtume sasa hakufanya, alinyosha kidole, na walioko chini kazi yao ni kuitikia dua, hakuna kunyosha nini mikono. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu dini yetu inafaa itutoe mahali itupeleke mahali, ituondoe hapa kwa sababu fulani itupeleke sehemu nyingine, maadhari imeenda kwa nini? Kwa misingi ya dalili. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kukubaliwa dua, umenyosha mikono wapi? Mbinguni. Ina maana umeelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa haya tumeyatimiza, tatizo ni wa mat'amuhu haramu, chakula chake cha haramu. Ukienda dukani Ukirejeshewa cheti ikazidi, unasema imekula kwake, kumbe imekula kwako hujui. Tunaelewana Waislamu? Kama mambo ambayo tunayafanya, ukirejeshewa cheti ya ziada, mwambie ndugu yangu umeghafilika, hii ni haki yake amerejeshewa. Sema imekula kwake, haijakula kwake, imekula kwako, kwa sababu unakula cha haramu kwenye mali yako ambayo labda umetoka kuchimba misingi na kubeba mazege ukapata shilingi 1000 ya halali safi kabisa ambayo Allah anaipenda. Sasa umeenda dukani ukapale, kurejeshewa cheti, umetoa 500 kurejeshewa cheti, kurejeshewa cheti ya 1000. Anapomenunua kitu cha 50 kurejesha 950, na wewe umepea na 500. Sasa imekula kwake, unaenda kula haramu ndugu yangu. Yamutu yadahu ila sama wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni haram. Wa malbasuhu haram, na mavazi yake haram. Wa ghudhiya bil haram, wa tarabba bil haram, amelelewa katika haram. Mambo mangapi? Manne. Na huku kumetaja mambo manne ambayo sababu ya nini? Ya dua. Mambo gani manne ambayo sababu ya dua kukubalika yaliyotajwa katika hadithi kama tuko pamoja?
Kuachana na haramu, kuachana na haramu. Na kiapo kufanya.
Ama sababu za kukubaliwa dua hizi nilizozitaja mwisho ni sababu za kutokubaliwa dua, lakini nimetaja sababu za kukubaliwa dua mwanzo kabla sijataja hizi haram haram haram. Ya? Wana yaqini. Tayib. Katika hadithi ambayo tumetaja katika hadithi, nani anakumbuka? Tuko pamoja? Naam. Kuelekea kibla. Tayib, hiyo tumetaja, lakini tumetaja katika ndani ya hadithi hii ambayo tulisoma. Nasema katika haya yaliyotajwa katika hadithi hii, hadithi imetaja mambo takriban manane, mawili manne ya kukubaliwa dua na manne ya kutokubaliwa dua. Sasa hivi imefika kwenye wa mashrabu wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa malbasu haram wa ghudhiya bil haram. Sawa, kuna ambayo nimeyataja nyuma ambayo ni sababu za kukubaliwa dua katika hii hadithi ni gani? Naam,
Kula halali.
kula halali,
Lazima tayyibat.
kulu min at-tayyibat.